Naam, Sheikh Muhammad Khatwab, kuna baadhi ya mambo ambayo yanatukera sana na twahitaji kuyajua kwa undani wake. Je, katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshikie, ametufundisha nini katika kuita watoto wetu majina baada ya kuzaliwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni swali zuri sana, Mungu akubariki. Tunaona kila siku mashallah, Mungu kwa neema yake huruzuku watu watoto. Na Uislamu kama tunavyojua hakuna nyanja ambayo kwamba imeiacha pengo haijaeleza. Na upande huu kimtazamo wangu naona jamii tumefeli sana. Watu utaona mtu akishakupata mtoto, labda ilikuwa anaangalia kipindi akamuona mwigaji mmoja ni mzuri, basi akasema mimi nikipata mtoto nitamuita kwa jina la huyu. Ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitilia umuhimu sana jambo kama hili la kumuita mtoto jina zuri. Alikwenda akaona mtu akamwambia waitwa nani? Akamwambia anaitwa Hazan, yani ugumu. Mtume akamwambia la, wewe si Hazan, wewe ni Sahl. Yule akakataa, akamwambia siwezi kuacha jina ambalo kwamba babangu ameniita. Akabaki na ile ile Hazan. Basi wasema wenye kizazi kile cha huyu aliyoitwa hivi, asema umebaki ugumu mpaka sasa ni kizazi cha saba cha huyu aliyejiita Hazan. Mambo yetu magumu, kila kitu chetu ni kibaya. Kuonesha kwamba jina zuri lina athari yake na jina baya lina athari yake. Tusiangalie jina kwa kuzingatia harufi peke yake. Mfano mtu ajiona yeye ni M na mke wake ni M, basi mtoto lazima iwe ni MM ama mim mim. Ama usiangalie jina kwamba ni Kiarabu tu, uliza na maana yake. Wale wa zamani wema walikuwa majina yao wakizingatia, nitamuita mwanangu jina la mja mwema gani aliyotangulia ili hasa naye afanane naye. Nitamuita mwanangu jina lenye maana nzuri kiasi gani hasa Mungu akamfanya mambo yake mazuri kwa ile maana nzuri iliyobeba jina lake. Tusiangalie tu, utapata mtu aitwa Mahin. Mahin nini? Kwa kuwa iko kwenye Qur'ani. Basi hata Firauni iko kwenye Qur'ani. Haiangalii tu iko kwenye Qur'ani. Mahin ni utoevu. Mtu aitwa majina, yani utaona ajabu ajabu, Haman, sijui Qarun, madamu ni neno la Kiarabu ama ni jina liko kwenye Qur'ani yeye yuaita. La, muhimu tuzingatie jina lisiwe ni kufr, jina lisiwe lina maana mbaya, na jina lisiwe litakuwa lamfananisha mtu na mja mbaya. Mtu wamuita jina la mwimbaji, jina la mtu mchafu, itakuwa tumewaharibia na itawaathiri, kwa sababu jina linaathiri yule mtu katika yule mtoto katika maisha yake.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, tumepata faida na hili ni jambo ambalo sana sisi watu tunafeli. Inshallah kwa kalima fupi kama hii tuliopata kwa ndugu yetu Sheikh Muhammad Khatwab, tumsikie pengine ana taalik fulani ataka kutuongezea, inshallah tumpe naye nafasi zaidi.
Kidogo nimeghafilika. Watu muhimu pia mara nyingine hukimbilia tu jina liwe la kipekee, yani unique. Usikimbilie iwe unique peke yake, kimbilia iwe jina la nabii, la sahaba, la waja wema, ni bora zaidi kuliko kuwa unique na halina maana nzuri ama litamletea athari mbaya kama tulivyotangulia inshallah.
Naam, barakallahu fik Sheikh Muhammad Khatwab. Inshallah tuzingatie maneno kama haya na tuangalie, si lazima jina umuite mtoto ati jina lake peke yake. Ita jina mazuri. Kunao majina mengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina 99. Kunao wake za Mtume, tuite majina pengine asa Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao, atatupa nafahati zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.